Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad SAW sallam, darsi namba 31. Tuliona vipi iniishia ghazwati Badr, na vipi ilifika habari fi Makka, na vipi inifika na habari Madina Almunawwara. Subhanallah, habari ikasambaa sio basi tu katika Jazira Alarabia, lakini ikasambaa mpaka nje ya Jazira Alarabia, ikafika mpaka Afrika, Ethiopia, katika Alhabasha. Nilikwambieni kama yuko mfalme Najashi, na alikuwa Najashi kasaslimu, lakini hamna mtu anajua Waislamu yake ila Waislamu wale wako katika Alhabasha. Akawatumia inuwaji kwa sababu alikuwa anataka kuwapa habari hiyo nzuri na wafurahi na yeye. Subhanallah, akaja Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib na Waislamu, na wakamkuta Najashi kakaa katika mchanga na anazo nguo mbaya kavaa. Subhanallah, Sayyidina Jaafar akashangaa na wale Waislamu walishangaa, yani huyu mfalme na kile kiti cha ufalme hajakaa pale, kakaa chini ya ardhi na juu yake kakaa hata hamna, yani kuna mchanga basi. Akamuuliza, kwa nini unikaa chini ya ardhi na kwa nini univaa nguo za zamani zini mbaya yani? Akasema maneno mazuri, akasema sisi tunayo katika Allah subhanahu wa ta'ala alimshushia Sayyidina Isa alayhi salam inna Allah haq kwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa neema waoneshe dhulli na waoneshe tawadhu lillah subhanahu wa ta'ala, wajishushe. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema yoyote, akikupa habari nzuri, akikupa furaha, akikupa mali, akikupa kitu chochote ulikuwa unakingojea, almafrud mtu awe dhalil, awe aoneshe. So kama hivi sasa watu wanapata kwa furaha yao wanazidi, wanakuwa na kibar, wanakuwa na yani kidogo wakanyage watu yani kwa ile furaha zao katika harusi au nini. La, lazima linsan uoneshe, ujishushe, subhanallah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidisha iz, watu watazidi kukuheshimu na watazidi ukiwa manake unajishusha inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Najashi akamwambia, nakupeni habari nzuri kama Rasul sallallahu alaihi wasallam kashinda katika maarakati Badr, na vipi fulan na fulan waniwawa wawa wakubwa wa Quraish. Subhanallah, wakafurahi sana Waislamu na ikawa furaha kubwa katika Alhabasha. Baada hivi Allah subhanahu wa ta'ala kashusha ayat kama wako Waislamu wako katika Makka, lakini hawa wataingia motoni, waliyadhu billah. Nani hawa? Hawa shabab wadogo wanaitwa, mmoja anaitwa Al-Harith ibn Zum'a na mwingine anaitwa Ali ibn Umayya ibn Khalaf na Abu Qais ibn Fakiha na mwingine anaitwa Abu Qais ibn al-Walid ibn Mughira na Al-As ibn Utba. Hawa mashabab wadogo walislimu katika Makka na wazee wao wakawalazimisha na wakafunga wakawalazimisha, kisha wakarudi wakawa wanasimama na wazee wao walikuwa kama yani makafiri. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hamna neno kama mtu unajiogopea nafsi yako unapigwa au nini, kama tulivyoona kwa Sayyidina Ammar. Lakini hawa wanirudi wakawa makafiri, la juu yake wakasimama na Quraish katika ghazwati Badr, wakaanza kupigana na Quraish kwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu na wawaue Waislamu. Subhanallah. Okay, ulikuwa unaogopa, ulikuwa unajiogopea nafsi yako, iklisi usipigane vita kama wewe bado Muislamu. Lakini hawa la, wanisimama na famili zao na Quraish wakawapiga Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kashusha al-ayat, innal ladhina tawaffahum al-malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardu Allahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannama wa bi'sa al-masir wal 'iyadhu billah.
Yani kama nyie mlikuwa mnajiogopea nafsi yenu, kwa nini hamjaenda Almadina Munawwara? Kwa nini hamjakimbia mkaenda Almadina Munawwara? Kama nyie mlikuwa mna la hawa watakuwa fi jahannam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa almustad'afin, yani kuna watu masakin, wanawake na wanaume na watoto wadogo wako Makka, ndani ya Makka hawawezi kutoka, lakini hawapigani na Waislamu. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa udhur na anawapa atawasameh. Allah ghafur rahim. Subhanallah. Kisha hii ndo tunaona vipi tunaifahamu Qur'an Karim. Ikatokea kitu pia baada ya Badr mubasharatan, inno mmoja alikuwa anataka kujaribu kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umair ibn Wahb al-Jumhi. Nilikwambia ni Umair ibn Wahb huyo alikuwa katika Badr. Quraish ndo alimwambia nenda kaone namba ya Waislamu ngapi. Alivyorudi akaanza kuwapa nasiha Quraish, msipigane na Muhammad, lakini Quraish hawajawasikia. Huyo Umair ibn Wahb kaona vipi Quraish waniuawa na vipi wanichukuliwa wanitekwa. Katika watu walitekwa, mtoto wake wa kiume kachukuliwa ila Madina Munawwara. Alikuwa moyo wake unamuuma sana na anahisi maumivu, yani vipi Quraish waniuawa na vipi wanitekwa. Alikuwa siku moja kakaa katika nyumba ya Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya yule babake kauawa, Umayya ibn Khalaf na kakake. Wakaanza kuzungumza vipi waniuawa watu wao, wapenzi wao, vipi wanitekwa. Akaanza Safwan akasema, wallahi la khair fi al-aish ba'da, yani maisha gani, hata maisha hayana tamu baada yao yani watu wetu. Umair akasema kweli, maisha gani baada ya watu wetu? Wallahi kama sio deni mimi ninayo, nataka kulimaliza hiyo deni na siwe nayo watoto wa kike wadogo na sina mtu awaangalie, nikienda nikamuua Muhammad. Aliposema hivi Safwan ala tul kafurahi, akamwambia nisikie, Safwan tajiri na anayo, akamwambia deinak deni, deni yako mimi nitakulipia na watoto wako watoto wangu, lakini nenda umuue Muhammad. Akasema sawa, lakini usimwambie mtu hii siri baina yangu mimi na wewe. Alikuwa hamna mtu ila yeye na Safwan. Akasema hii siri baina yangu. Akatoka akachukua saif yake akaitia sumu ile saif, akaifunga na mkanda, akatoka akaenda Almadina Almunawwara. Alipofika Almadina Almunawwara, Umair mtu wa kwanza akamuona Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Alipomuona kaja na saif na kahisi kama huyu mtu kaja kwa shari. Na Sayyidina Umar ibn Khattab akahamaki, akasema huyu, atakamtukana, akasema huyu hadha alkalb adu Allah, huyu mbwa adu Allah wa rasuluhu, kaja anataka shari. Subhanallah. Akaenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kaja huyu Umair na uso wake kuna shari, na akaanza kuogopa Sayyidina Umar. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache ya Umar aingie, mwache aingie. Sayyidina Umar akawa anaogopa, akamfunga Umair na kamba, na akawaacha masahaba wakae karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanaogopa huyu Umair afanye chochote. Wakamuingiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia mfungueni. Na Sayyidina Umar anaogopa, akamwambia ya Umar mfungue. Wakamfungua. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkaribia Umair, akamuuliza unikuja nini? Unikuja unataka nini ya Umair? Akasema mtoto wangu, mnajua nyinyi yuko kwenu asir, nakuja kuzungumza na nyie, mnataka ngapi? Mnajua mimi sina pesa, ndio nakuja hivi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia la ya Umair, wewe unakuja kwa kitu kingine, sema. Akasema abadan, mimi nakuja kwa sababu ya mtoto wangu, mtoto wangu yuko asiri, yuko kwenu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, wewe unikuja, ulikuwa unikaa kabla hujaja hapa na Safwan katika ibn Umayya, na ulikuwa katika nyumba ya Safwan, na mkasema kama watu wetu hawa wanikufa na wale wanitekwa, hamna maisha mazuri baada yao. Na ukasema mimi ninayo deni na ninayo watoto, nataka mtu akinilipia deni yangu na watoto wangu akiwaangalia, nitaenda nitamuua Muhammad. Subhanallah, hapa Umair kashangaa, akaona ajabu sana, hamna mtu alikuwa yuko pale ila yeye na Safwan. Akamjibu Umair akasema laqad kunna ya Rasulullah nukadhibak bima kunta ta'tina bihi min khabari sama, tulikuwa tunasema kama we muongo Kwa ile habari inakuja katika sama. Na lakini na vipi inakuja habari ya alwahi? Lakini leo naona kitu cha ajabu na mustahil aijue illa nabii. Ashhadu anna la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Subhanallah. Umair nikwambia ni toka mwanzo alikuwa yeye hakim. Hata yeye alivyoambia Quraysh msipigane vita, lakini Quraysh hawajasikia. Angalieni vipi mtu akiwa na akili, akili yake subhanallah itamdul kwa khairi na imani. Huyo Umair hivi ni mdul kwa khairi na imani, akaslimu ala tul, kahisi hii haiwezi kuwa illa nabii. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tul akasema, mfundisheni ndugu yenu dini na mfundisheni Quran. Na hii inatufundisha mtu akislimu mpya ala tul, kitu cha kwanza tunamfundisha dini, fiqh, na tunamfundisha Quran. Kisha akasema mwacheni mtoto wake, mfungueni. Subhanallah. Umair akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaenda mi Makka na nitajaribu kuwaita watu katika Makka waingie katika Islam. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema sawa. Akatoka Umair, Sayyid min sadat Quraish Umar, na huku Safwan anangoja. Akatizama time, akaona ile time karibu Umair atakuja. Akaanza kusema katika Makka, na kufurahisheni, kuna habari nzuri itakuja, ile pressure na maumivu na dhiki ya Badr, itakuja habari nzuri. Fa akamwona Umair anakuja, akafurahi Safwan kwa sababu Umair kaja na hamna mtu kamuua au inatokea nini. Akasema hivi, nipe abshir, unimuua Muhammad? Umair akamjibu akasema, bal shahidtu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kaenda anataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karudi kawa daia ila alislam. Subhanallah, hii vipi kaslimu Sayyidina Umair ibn Wahb radhiyallahu anhu. Na pia katika vitu vilitokea baada ya Badr ala tul, nilikwambieni kama Sayyida Zainab mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye yuko Makka na mume wake Al-As ibn Rabi'a katekwa fi Madina Munawwara, akapeleka mkufu wa mamake Khadija kwa sababu wamfungue. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfungua Al-Asi, lakini akamwambia ni ahidi umwache mtoto wangu aje Madina. Fa Al-Asi akamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoka. Alipofika Makka akamwambia hivi, kama unataka, akamuuliza Zainab, unataka kurudi uende kwa babako? Sayyida Zainab akasema mimi nataka kurudi kwa babake. Akaanza kuweka kujitayarisha kwa sababu ya safari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi kwa sababu Al-Asi kasema kamwahidi na akasadiki, yani akasema hivi nitamleta mtoto. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Abu al-Asi hadathani wa sadaqa, yani kaniahidi na kasadiki. Angalieni hata wakafiri, hata adui mara nyingine anaweza kuwa na akhlaq nzuri. Yani tusiwe tunayo adui ukasema yeye huyu mtu mbaya hivi na hivi, hata kama ana kitu kizuri hauwezi kusema ukweli kwake. Hii sira inatufundisha yani. Subhanallah. Almuhim, Al-Asi akamchukua akamwambia ndugu yake anaitwa Kunana ibn Rabia, akamwambia nenda na Zainab umfikishe mpaka nusu ya njia. Rasul sallallahu alaihi wasallam akampeleka Zaid ibn Haritha na yuko wawili min al-Ansar waende wamchukue Sayyida Zainab, kwa sababu Zaid na hawezi kuingia Makka, ndio hivi wawe katikati ya njia watamchukua. Nani kasikia kwa habari? Abu Sufyan. Abu Sufyan na wako watu wale mafursan, na mmoja anaitwa Habbar ibn al-Aswad. Ala tul waliposikia habari wakaanza kuifata ile ngamia yuko Sayyida Zainab. Taban zamani walikuwa inaitwa haudaj, inalikuwa mwanamke anakaa katika kitu juu ya ngamia inaitwa ndol haudaj. Huyu Habbar akaanza kumpiga yule ngamia mpaka akadondoka Sayyida Zainab, akaumia vibaya. Subhanallah. Kunana alivyoona hivi akatoa mishale akasema mtu yote atakaribia nitamuua. Fa Abu Sufyan akamwambia, Abu Sufyan kidogo alikuwa hakim, akamwambia hivi, wewe unatoka na mtoto wa Muhammad mchana na karibi yetu, hatuwezi sisi kubali, watu watatusema nini? Katudhil katika Badr na sasa tunamwacha mtoto wake atoke hivi hivi mchana. Kama unataka kumtoa mtoe at least usiku. Fa Kunana akaona sawa, akarudi na mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka akapona na vidonda wa Baada yani siku wakatoka usiku kisiri, na akaja Sayyidina Zaid ibn al-Haritha akampokea, wakaenda al-Madina, wakamfikisha mpaka al-Madina al-Munawwara, na hivi Sayyida Zainab radhiallahu anha kafika al-Madina al-Munawwara. Kitu kingine kinitokea baada ya Badr ilikuwa ni unafik na watu wanafik wengi katika al-Madina. Nini maana unafik? Unafik yule mtu anaonyesha kama yeye Muislam, lakini asli yake ndani yake kafiri. Yani anaonyesha watu kama yeye Muislamu kama wao na nini, lakini ndani yake kafiri. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu rais almunafiqin, alivyoona hivyo kama vipi Quraish wanishindwa katika vita, akaogopa, akawaambia wenzake, bora tuoneshe Islam na tufiche ukafiri wetu ndani yetu, kwa sababu tunaweza kuiharibu hii Islam na tukafanye fitna. Hii ndio ilitokea. Kitu cha pili pia Wayahud. Subhanallah, Wayahud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina Munawwara, nilikwambia aliandika muahada na Wayahud, lakini Wayahud walikuwa wengi Madina Munawwara na walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasiwasi nao sana. Baada ya maaraka Badr, subhanallah, itaonyesha vipi Wayahudi wanamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vipi wanachukia Waislamu. Alyahud katika Almadina Almunawwara, nilikwambia yani kabla انه Almadina Almunawwara ilikuwa wako Al-Aus, walikuwa ndo kabila ya Waarabu, na Al-Khazraj kabila ya Waarabu, na Wayahud walitoka kutoka Sham. Na hawa Wayahud kabila tatu, Yahud Bani Qainuqa na Yahud Banu Nadir na Yahud Banu Quraidha. Subhanallah, hawa Yahud walikuwa yani kama Waarabu, wanazungumza Kiarabu, wanavaa nguo za Kiarabu, majina ya watoto wao za Kiarabu, lakini dini yao Kiyahudi. Na walikuwa wanazungumza lugha nyingine wakiwa beni yao wanazungumza Al-Ibria. Subhanallah. Banu Qainuqa, Rasul sallallahu alaihi wasallam katia wasiwasi, akakutana nao, akaanza kuambia, nyinyi Mayahud bora muingie katika Islam kabla haijatokea kama mvyoona vipi Quraish nitokea. Na akaanza kuzungumza nao na akawaambia, kama nyinyi mnajua vizuri kama mimi nabii, na katika vitabu vyenu mnajua kama mimi nabii. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza nao hapa, na wako watu 700 wanaume walikuwa wanajua kupigana vita katika wao Wayahudi, na hii katika kabila moja ya Yahudi tunazungumzia. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia, ingieni katika Islam kabla haijatokea kama ilivyotokea katika Quraish. Mmoja katika Yahud khabith akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, usijidai kama wewe unishinda katika vita na Quraish. Hawa Quraish hawajui kupigana, lakini sisi tunajua kupigana vita. Ukisimama na sisi utajua kama sisi wanaume watu wa vita. Yani nini? Yani anamuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunaweza kupigana na wewe. Yani angalieni vipi Wayahud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazungumza nao vizuri na wao wakamjibu vipi. Subhanallah. Fa akamwambia hawa Quraish hawajui kupigana vita, lakini sisi tunajua kupigana vita. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu Banu Qainuqa fi al-Quran al-Karim surati Ali Imran, qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Allah subhanahu wa ta'ala kawajibu, mlikuwa mliona fiatain, fia Waislamu na wanaqatil fi sabilillah na fia wengine kafira ndo Quraish. Mliona vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawacha Waislamu washinde. Subhanallah. Lakini Wayahudi taban hawajachukulia hivi. Fakawambia hivi, ikawa subhanallah, si tunayo silah, wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunakaa katika husun. Husun qal'a. Wayahudi walikuwa hawakai hivi, walikuwa wanakaa ndani ya qilaa zao, na zile qal'a ndani ina masoko, ina nini. Ikitokea vita wao wanafunga ile milango yote ya qal'a, wanakuwa wao ndani ya qal'a yani yao. Subhanallah, ndo akaona wao wana nguvu, wana silaha, wana watu wanajua kupigana, wakamjibu hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatokea kitu katika Yahudi. Wayahudi walikuwa wanapenda kufanya biashara na hasa biashara za dhahabu. Siku moja mwanamke Muislamu kaenda soko ya dhahabu, na ilikuwa taban hiyo soko ya dhahabu katika mitaa ya Wayahudi. Akaenda anataka kununua dhahabu. Alikuwa kaka na taban alikuwa kajifunika uso.
Yule muuzaji wa dhahabu akaanza kumwambia, fungua uso wako nikuone we mzuri. Yule mwanamke akashtuka. Myahudi mwingine akaenda akafunga, akachukua nguo yake ya chini akaifunga kwa nguo yake ya juu. Yule mwanamke akahamaki kama nini, vipi wewe unazungumza hivi? Akasimama. Alivyosimama nyuma ya nguo yake imefungwa kwa juu, ikaonekana, ikakashifika maskini. Angalia, ni huyu mwanamke Muislamu ana haya, hajataka uso wake uonekane, wanimkashif, subhanallah. Fakahamaki, akaanza kupiga kelele, analia. Akapita mmoja Muislamu akaona vile, akachukua sefi yake akamua yule Myahudi, yule muuzaji wa dhahabu. Wale Mayahudi walikuwa pale wanamcheka yule mwanamke, wanafanya seza, wakamuua yule Muislamu. Ikafika habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam kahamaki kama nini, subhanallah, akaenda akawapelekea barua Bani Qainuqa innu wasilimishe wale watu walimuua yule Muislamu. Banu Qainuqa wakakataa wamsilimishe wale watu walimuua Waislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akatengeneza jeshi ya Waislamu, wakaenda mpaka ile qala ya Wayahudi, ile hisn ya Wayahudi, na wao wako ndani ya hisn yao, yani qala yao, wakafunga milango yote. Subhanallah, hawawezi kupigana Wayahudi, angalieni. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapelekea mirsal kama ya Muslimu ya mwaslimishe hawa watu walimuua yule Muislamu ya vita. Wayahudi wakasema, wewe unajidhania kama wewe unishinda kwa Quraish, sisi leo tutapigana, utaona sisi nani. Subhanallah. Lakini wako ndani ya hisan yao, wako ndani, hawajafungua. Yani wao wanasema hivyo, wanajidai fakat, lakini hamna kama wao waoga, hamna kama wao hawajui kupigana. Subhanallah. Ilikuwa hii tarehe siku ya Jumamosi tarehe 15 Shawwal katika sana ya pili min al-Hijra. Rasul sallallahu alaihi wasallam hajapigana nao, yuko nje na Waislamu wako nje na wao wako ndani ya mahisar katika husuni yao, lakini wakaanza kuogopa. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka uoga ndani ya moyo wao, wakaanza kuogopa kama nini. Na hii ndio hivi Wayahudi aslan. Subhanallah, kidogo wakampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama khalas sisi tutastaslim wote, lakini kwa masharti yetu, tutoke na usiue mtu na usichukue pesa zetu na usichukue wanawake zetu, usichukue yani watoto wetu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema la, kwanza nishakwambieni mkakataa, sasa hivi mkijisalimisha mimi ndo nitahukumu. Wayahudi wakaanza kuogopa, wakatoka wote. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wafungwe wale wanaume wote, wanaume 700 na wanawake wachukuliwe na watoto mbali. Yani alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nia waue, kwa sababu vipi hawa watu washaanza kuonesha kama watafanya vita kwa Waislamu na muslimin wale wako katika Almadina Munawwara. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuacha Waarabu wajue vipi nguvu ya Waislamu. Nasa subhanallah, alikuwa anaogopa wale Wayahudi wengine, zile kabila zingine wanaweza waingilie Waislamu wawamalize. Fa subhanallah, hapa na wao wanifungwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam anataka kuwaua, akaja wako wawili katika Sayyid min Sadat al-Khazraj, Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Ubada ibn Samit alikuwa yeye na Wayahudi wa Banu Qainuqa hilf yani nikusaidie time mimi na haja na wewe, na wewe nisaidie time mimi na haja na wewe, ndio hiyo hilf, muahada yani mkataba baina yao baina Yahudi. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul yule munafiq alikuwa baina yao na baina ya Wayahudi Banu Qainuqa pia hilf. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu kaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, hilfi hilfak, yani mimi khalas ile muahada baina yangu mimi na Wayahudi haina maana yoyote, hawa Wayahudi wako fanya unataka kuwafanya. Lakini Abdullah ibn Ubay ibn Salul huyu munafiq kasema nini? Kaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ahsin ila mawali, yani usiwaue, usiwafanyie kitu hawa watu wangu hawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajataka kumuona, kahamaki. Akaja kwa upande wa pili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ahsin ila mawali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajataka kumuona.
Akaja akamshika nguo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalieni vipi huyu munafiki yani. Huko ana kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia niache, akamwambia sikuache. Vipi unataka kuwaua watu 400 wanajua kupigana vita wanaume, na 300 wanapigana vita yani na durua, na unataka kuwaua watu 700 wanaume 700 time moja? Sikuachi, waue. Nani watanisaidia? Nani atasimama na mimi? Na mimi naogopa dunia ikibadilika. Yeye huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahsini ila mawali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia niache, akamwambia sikuachi. Yeye Abdullah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikuachi. Takhayal huyu vipi huyu munafiq. Abdullah ibn Ubay Salul akamlazimisha yani kwa nguvu hivi mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachoka, akasema hum lak, khalas hawa wako. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wafunguliwe na waache, lakini watoke, wasikae katika Madina Munawwara na wasichukue silaha yoyote. Wakaanza Wayahud Banu Qainuqa wanatoka nje ya Madina al-Munawwara. Watu wa kwanza wanatoka nje ya Madina Wayahud Banu Qainuqa, wakatoka upande wa Sham. Waislamu kuna wengine walikuwa wanifurahi vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawacha watoke nje ya Madina, na kuna wengine hawajapendezewa, lakini inikaa katika moyo wao. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha al-ayat, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'luwannakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Yani hao watu haina muahada wala mukataba baina yao wala msiwatetee, hawana faida wa watu. Subhanallah. Qur'ani inaonyesha vipi tujue tudil na Wayahud. Subhanallah, tukijua Qur'an tutafahamu mambo mengi sana. Hii taban wale Wayahudi makabila mbili ni baki sasa Almadina, Banu Qainuqa washatoka Almadina Munawwara, wakabaki kabila mbili, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Ikazidi waswas na hamaki baina yao na baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaona katika wiki inakuja. Msisahau leo Lailatul Jumaa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zidu sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, laalla Allah subhanahu wa ta'ala atufarijie kila hammi na ghammi na karb. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kama tuhibbu an yusalla alayhi wa kama yanbaghi an yusalla alayhi wa kama amarta an yusalla alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tunjina biha min jami'i al-ahwali wal afat, wa taqdi lana jami'i al-hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at, wa tarfa'na biha a'la ad-darajat, wa tahillu biha al-'uqad, wa tanfariju biha al-kurab, wa tuqda biha al-hawa'ij, wa tanalu biha ar-ragha'ib wa husn al-khatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.